Kuna fursa ambazo najua pengine si kwa sababu watu wanauliza, si vyema nitavitaja, lakini nitaviweka kwenye picha nzuri kwa maana ya kulinganisha na mradi tuliofanya. Sasa fursa zipo nyingi sana, lakini moja ya fursa ni kwamba tunazalisha kazi, kuna wafanyakazi watahitajika, lakini najua vile vile kuna baadhi ya kampuni ambazo zinaleta wafanyakazi au kuna utaratibu mwingine ambao tulitumia, kwa sababu kuna wakati ambao kuona kampuni ambazo zinaleta wafanyakazi ikaonekana kwamba kuna shida kidogo, tukafikia sehemu ya kutumia serikali, maana mkuu wa wilaya wanaandaa utaratibu pale namna ya kupata wafanyakazi katika sehemu ambayo tunapita. Kwa hiyo tutahitaji wafanyakazi, lakini kutakuwa na zabuni mbalimbali, usafirishaji, logistic, ugavi, usambazaji wa vifaa vya ujenzi vitakuwa vinakuja Dar es Salaam, lazima viletwe hapa. Lazima ni declare interest na mimi kwamba kama shirika la reli na sisi tutakuwa tunaleta, lakini najua ni vingi sana, hatuwezi kuvimaliza. Tutahitaji sekta binafsi tena kwa asilimia kubwa. Kuna wakandarasi mbalimbali ambao watahitajika katika nini ku ujenzi ule, kuna earthwork, kuna kuclear njia. Kwa hiyo kuna wakandarasi wengi tu watahitajika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti alizungumzia baadhi ya ujenzi kuna fursa gani? Kwa sababu wakati mwingine tuna focus tu kwenye kujenga, lakini baada ya ujenzi kuna fursa gani? Stesheni zetu tunazojenga, tunajenga kama business center. Kwa maana nyingine kutakuwa na maduka. Kwa mfano ukienda station, tutatangaza hivi karibuni. Kwa mfano station zetu za kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, tutakuwa na fursa za kuweka mabenki. Kwa mabenki wameshaanza kujitokeza tayari. Tutakuwa na fursa ya kuweka maduka makubwa, tutakuwa na fursa za kuweka shopping malls, tutakuwa na fursa za kuweka mikahawa. Kwa tunataka tufanye mahala pa station isiyo tu ni sehemu ya kupita watu wakisafiri. Na nafikiri kwa wenzetu ambao wamesafiri safiri kwa wenzetu kule, tunajaribu kuchukua yale mazuri, lakini kujifunza vile vile kwamba kwa nini reli yetu haikufanya vizuri kwa nyuma, pamoja na mambo mengine ya ubinafsishaji, lakini kuna vitu gani vya kiuongozi ambazo hatukuwa nazo.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza ana nafasi kwenye hili. Tayari nimeshaanza kuwa na marafiki wengi sana wa ghafla ghafla. Mimi nasema sharti ni moja tu kama aliyosema Kadogosa. Tuingie kwenye mfumo, tufuate utaratibu na tuwe na uweledi tu kwenye hizi kazi. Katika awamu hii ya tano utakuwa ni mkuu wa mkoa wa ajabu sana kujiingiza kwenye mambo kama haya. Wote tunajua. Kwa hiyo mimi sitaji majina, lakini nataka kusema tu. Na ndio maana yeyote yule kama yuko hapa aliyewahi kukutana na mimi kwenye hili, tumekunywa chai, tumefurahiana, lakini kama mwanasiasa nitakupa moyo kwa sababu siruhusiwi kama mtawala kuwakatisha tamaa wananchi. Lakini kimsingi siwezi kufanya kitu cha maana sana kwa sababu wengi wenu mna uweledi mkubwa zaidi yangu kwenye sekta hiyo. Sasa unapomtaka mtu mwenye uweledi mdogo akusaidie, sijui unachokitegemea ni nini. Lakini kubwa ni lile la ushirikiano. Si utamaduni wetu sana, ni utamaduni mpya. Ndio maana wenzetu kwa nia njema kabisa, wenzetu wengine waga wanatubiti kwenye maeneo haya, kuaminiana na kufanya kazi kwa kuaminiana. Nafikiri bado tunajifunza, lakini wako wenzetu baadhi wameanza kuperfect kwenye eneo hili. Nafikiri tujenge zaidi uwezo kwenye hili ili tuwe na capacity kubwa ya kudeliver.
Uchumi imara unajengwa na nguzo bora, na nguzo bora na imara ni pamoja na elimu bora, miundombinu, pamoja na mambo mengine mengi yanayofanana na hayo. Na leo tunayo bahati kubwa, tunamshukuru Mungu kwa kutupa rais aina ya Dr. John Pombe Magufuli ambaye kwa hakika katika maono yake ameendelea kusimamia nguzo hizi za kiuchumi. Na moja ni hii tunayoishuhudia leo ya ujenzi wa miundombinu ya reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge ambayo Kwenye ahadi za uchaguzi, moja ya ahadi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba reli hii itaanzia Mwanza kwenda Isaka na kwingineko. Na leo mimi kama mbunge wa jimbo hili la Nyamagana, ambapo ndipo kitovu kitakapoanzia na kuishia reli hii, ninayo heshima sana kwa niaba ya wananchi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa viongozi, kuona kwamba sasa zoezi hili linakwenda kuanza. Lakini kubwa zaidi ni wadau ambao wamekusanyika katika kuitazama fursa. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninafahamu imekuwepo tafsiri mbalimbali za kuota ndoto za mafanikio. Imani yangu naamini sasa huu sio wakati wa kuota ndoto za mafanikio, bali ni wakati wa kufanya kazi ili tufanikiwe kupitia ujenzi huu wa reli ya standard gauge inayoanzia Mwanza kwenda Isaka. Wananchi wetu na wadau mbalimbali wakapate fursa na kufaidika kwa mradi huu mkubwa na kuacha alama ambazo zitazaa, zitadumu kwa vizazi na vizazi.
Tuko hapa kama wadhamini ambao tumedhamini pia kwa ajili ya hili kongamano, ambapo tunajua kabisa kwamba hapa kuna wadau mbalimbali ambao wanahitaji huduma kutoka katika benki yetu. Tunazo huduma mbalimbali ambazo tunaweza kutoa kutoka katika benki yetu kwa ajili ya hao wadau ambao wako hapa, ambao wengi ni wakandarasi na wengi ni masupplier na supply huduma mbalimbali katika huu mradi. Kwa hiyo tunazo product ambazo tumezianzisha kwa ajili ya hawa wadau. Product zetu hizi ambazo tunazitoa ni pamoja na tunatoa guarantee kwa wajenzi ambao ni bid guarantee, performance guarantee na guarantee zingine zote. Lakini pia tuna product za LC ambazo pia tunatoa. Lakini tumeonelea pia kuna wale masupplier na distributors ambao unakuta changamoto yao kubwa ni mitaji. Tumeanzisha product inaitwa Supplier Finance na Distributors Finance kwa ajili ya wale supplier wanao supply vitu katika kwa mfano kwa huu mradi ambao unategemea kuanza hivi karibuni.
Mimi naitwa Abdulmajid Nsekela, ni mkurugenzi mkuu wa benki ya CRDB, lakini vile vile ni mwenyekiti wa mabenki nchini. Leo hii tumeshiriki kwenye warsha hii kwa makusudi kabisa kwamba tunafahamu reli ya Mwanza Isaka ambayo ni project kubwa sana ya nchi. Sisi CRDB tumeanza kushiriki mwanzo kutoka Morogoro, Dar es Salaam Morogoro tumeshiriki, lakini tumeshiriki kwenye miradi mingi sana. Kwa hiyo tunafahamu kongamano hili ni muhimu sana sana kwa wadau, na benki yetu imekuwa mstari wa mbele kuwawezesha wadau, hasa hasa wakandarasi wa nchini, lakini watu wa huduma. Na ukisikiliza kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na viongozi wa serikali, wanaongea zaidi mambo ya low contact. Sasa hizi ni fursa, lakini fursa hizi watakaoshiriki wanataka mitaji. Sasa benki yetu ni mdhamini mkuu wa kongamano hili ili tuweze kutoa elimu ya fedha. Lakini sio hilo tu, baada ya kusikia fursa za mradi huu wajue ni jinsi gani benki yetu imejipanga kuwasaidia, na tumekuwa tunawasaidia wengi. Tumemsikia mkurugenzi mkuu wa TRC akielezea fursa zilizopo ambazo zinaanza mteja wa chini na mteja wakubwa, mlima mchicha, mwenye mayai na watu wengine. Lakini mahitaji ni makubwa na inawezekana supplier hawana mtaji wa kutosha, lakini ili upate kazi hiyo inabidi kwanza uombe tenda. Kwenye kuomba tenda lazima ubid, uweke performance guarantee. Sasa benki yetu imejipanga kuwasaidia wote watoa huduma wa aina zote ndani ya mradi huu ili waweze kupata fursa za uwezeshaji kimtaji.